Wa sharra al-umuri muhdathatuha, kulla muhdathatin fi ad-din bid'a. Allahumma salli wa barik ala Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Na tumemaliza Suratul Fatiha, lakini jambo kubwa pamoja na maudhui zingine ambazo zimejitokeza katika Suratul Fatiha ni pamoja na jambo kubwa ambalo ni dua, dua ya kuomba mwongozo wa maisha. Na kwa hivyo ukitazama kichwa cha habari cha mada yetu ambayo tunaiendea ni majibu ya dua ya Suratul Fatiha. Na dua yenyewe tuliyoiomba katika Suratul Fatiha inasema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hii ni dua tuliyoiomba katika Suratul Fatiha na kuitikia amin. Na neno amin ni ishara ya kukabidhi maombi kwa muumba wetu, tukiwa na matumaini ya kupata majibu mazuri kutoka kwa Mola wetu mlezi. Mpaka sasa ni dasturi yetu kuwa tunasoma Suratul Fatiha na kuitikia amin. Lakini katika tafakuri, je, maombi yetu haya yamejibiwa? Katika kuipitia Qur'ani, ukiperuzi Qur'ani, majibu haya ya maombi ambayo sisi tumeyasubmit au tumeyakabidhi kwa Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wetu yamejibiwa. Na kwa hivyo kwa nafasi yangu hapa ni kama mwakilishi tu wa kusoma majibu yaliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ambao tumemaliza, tumehitimisha Suratul Fatiha kwa dua, lakini tukaitikia amin kama ishara ya matarajio kwamba Mwenyezi Mungu tunaomba utupokelee maombi yetu na utupe majibu yake. Kwa mujibu wa Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujibu dua yetu kwa kuanza na maneno yafuatayo. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, au dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Suratul Baqara ni sura mubashara baada ya Suratul Fatiha katika mpangilio wa msahafu. Katika mpangilio wa sura msahafuni, ikimalizika Suratul Fatiha mubashara inakuja Suratul Baqara. Kwa ni kama vile nyinyi mnapomaliza kuitikia amin, inafuata hapo hapo Suratu Al-Baqara. Lakini ukisoma Al-Baqara kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 20 ni kama yanakuja majibu ya kile ambacho mmehitimishia katika Suratu Al-Fatiha. Maudhui kuu katika Suratul Fatiha ni maudhui ya dua ya kuomba mwongozo wa maisha. Haya mengine ya kutanguliza ni katika kujiandaa kumshawishi Mwenyezi Mungu kwa lengo la kupeleka maombi. Huku tumeanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Hapa pote tunamsifu sifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza. Tunalo jambo letu.
Tuna jambo letu kubwa. Kisha tukamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa sifa zako hizi sisi tuko tayari kukuabudu wewe peke yako na wewe peke yako kuhitajia msaada, lakini moja katika msaada mkubwa tunauhitajia. Tukaanza ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, ghairi almaghdubi alaihim, isiwe ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala ya wale waliopotea. Angalia Mwenyezi Mungu katika dua hii yenyewe Suratul Fatiha namna ilivyotengenezwa katika kutuelekeza namna ya kuomba mwongozo, aliposema sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Kumbe walioneemeka hawakuneemeka wenyewe, haikuwa sirata alladhina un'ima alaihim, njia ya wale walioneemeshwa. Njia ya wale uliowaneemesha. Lakini haikuja ghairi alladhina ghadabta alaihim, sio ya wale wewe uliowaghadhibikia. Wao wameghadhibikiwa, wamejenga mazingira ya kukasirikiwa, lakini sio Mwenyezi Mungu mwenyewe amejenga mazingira ya kuwakasirikia. Wala dhalin, wala sio ya wale uliowapoteza, wala ya wale waliopotea. Wameamua kupotea wenyewe, lakini neema Mwenyezi Mungu amefanya nini? Anawapa, an'amta, ye mwenyewe kaneemesha. Lakini swala la kupotea na swala la kuadhibikiwa, wao wenyewe wamejenga mazingira mpaka wakawa katika hayo mazingira ya kuadhibikiwa na mazingira ya kupotea. Kisha kuitikia amin ikaja kama sehemu ya lazima kwa yeyote anayesoma suratu Al-Fatiha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama anatujibu mara tu baada ya suratul Fatiha. Sura inayofuatia ni suratu Al-Baqara, na mpangilio huu haukuja kwa bahati mbaya. Al-Baqara ni sura ya Madina, Al-Fatiha ni sura ya Maka. Lakini kwenye mpangilio wa msahafu ni baada tu ya suratul Fatiha inafuatia suratu Al-Baqara, kwamba baada ya maombi na majibu yanafuatia immediately. Dhalika alkitab, mnaomba mwongozo wa maisha. Dhalika alkitab, hicho kitabu, la raiba, kisichokuwa na shaka, fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake mnapatikana uongofu kwa walio tayari kumcha Mwenyezi Mungu. Tafsiri ya jumla inakuja huda lilmuttaqin ni muongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Wanaomcha Mwenyezi Mungu wanakuwa waishaongozwa. Kwa hiyo kuna maneno yaliyojificha. Huda lilmuttaqin ni mwongozo kwa walio tayari kumcha Mwenyezi Mungu. Sio kwamba inawaongoza ambao tayari wao wanaucha Mungu. Qur'ani ni kitabu, ni mwongozo ulio tayari kuwaongoza kwa watu ambao wako tayari kuishi maisha ya kicha Mungu. Wakati mnaomba mwongozo wa maisha, na Mwenyezi Mungu naye anatujibu. Anasema mmeomba mwongozo wa maisha, nami nakuleteni mwongozo huu katika mfumo wa kitabu. Maombi yetu alikuwa ni machache, lakini Allah akacompile akatuletea kitabu, kisha akasema dhalika alkitab, hicho kitabu hicho, la raiba, hakina shaka, fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake kunapatikana mwongozo kwa walio tayari kumcha Mwenyezi Mungu. Na usomaji wa Qur'ani unatuelekeza kusoma kwa namna mbili. Dhalika alkitabu la raibe fihi hudan lilmuttaqin, dhalika alkitabu la raibe fihi hudan lilmuttaqin. Hiyo njia ya kwanza. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Hiyo ni njia ya pili. Kwa hiyo ukisimama sehemu ya kwanza ni hapo tulipoweka mkato. Dhalika alkitabu la raib, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka. Fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake mna mwongozo kwa walio tayari kumcha Mwenyezi Mungu. Au ukisoma dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni mwongozo, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa walio tayari kumcha Mwenyezi Mungu. Statement hii ni sehemu ya utangulizi wa majibu ya dua ambayo tumeiomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ukisoma vizuri inatilia mkazo juu ya mambo makubwa manne. Moja, inasisitiza kwa msomaji wa Qur'an ili muongoze hana budi kuwa na yakini ya dhati juu ya Qur'an. Qur'an ikiwa kwamba huu ndio mwongozo, haitomuongoza mtu ambaye ana mashaka. Yeyote ambaye ana mashaka na Qur'an kwa lolote, hii Qur'an haitamuongoza. Yaani lazima ajiridhishe katika moyo wake, ajiridhishe kiakili na kifikra, ajiridhishe kwenye maisha yake yote kwa yakini ya dhati kwamba Qur'ani na aya zake zote zinatoka kwa Allah na hakuna shaka hata chembe. Hakuna shaka, aiamini Qur'ani yote na aya zake zote kuwa ni maneno ya Allah yasiyokuwa na hata chembe ya shaka. Dhalika alkitab, lazima uamini kwanza, la raiba, haina nini? Haina shaka. Lakini mbili, msisitizo wa pili ni kwamba wanaokuja kuongozwa na Qur'ani ni wanadamu. Qur'ani kwa mazingira yetu sisi inawakusudia wanadamu, yani imekuja kutuongoza sisi ambao ni binadamu. Lakini jambo la tatu, Allah hawezi kuwaongoza watu kwa kuwalazimisha. Yaani kwamba wewe hujakaa mkao wa kuongozwa alafu uongozwe kwa lazima. Allah hawezi kuwaongoza watu kwa kuwalazimisha, bali watakaoongozwa na Qur'ani ni wale tu watakaokuwa tayari kuishi maisha ya kichamungu. Na maisha ya kichamungu sio mengine, ni kuelekezeka. Kama mtu atakuwa hayuko tayari kuishi kichamungu, Qur'ani haiwezi kumuongoza. Moja ya vitu vikubwa walivyofanyikiwa masahaba kuongozwa na Qur'ani ni kwamba kila aya zilipokuwa zikishuka walikuwa wanatamani kusikia kama kuna jambo jipya ambalo linawakataza jambo fulani walilokuwa wakilifanya na likiwaamrisha jambo fulani ambalo walikuwa hawafanyi, ili wapokee maelekezo na wayafate, na wapokee makatazo na wayaache, na kiwango chao cha uchamungu sasa kinafanya nini? Kinaongezeka. Ukisoma Qur'ani utakuta Allah asema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu, lakini wakisoma ama wakasomewa aya za Mwenyezi Mungu za Qur'an, imani zao fanya nini? Huongezeka, hupanda. Hasa kupanda kwa imani sio kitu kingine. Kupanda kwa imani ni mabadiliko yanayojitokeza katika maisha ya mu'min. Nilikuwa nafanya hiki, Qur'an imenikataza, nikasema sadaqallahu alazim kwa maneno, na kwenye matendo nikabadili mwelekeo, nikabadili mwenendo wangu.
Ndio kiwango cha imani. Yazidu wa yanqusu bil a'mal, yani kuzidi na kupungua, kuzidi na kupungua itategemea na amali ambazo yale mabadiliko ya matendo yanavyojitokeza. Kwa hiyo tatu, Allah hawezi kuwaongoza watu kwa kuwalazimisha, hudan lilmuttaqin, isipokuwa Allah atakuwa tayari kuwaongoza kupitia Qur'ani kwa watu walio tayari kumcha nani? Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, walio tayari kuishi maisha ya kicha Mungu. Lakini namba nne, kuna jambo ambalo tunalazimishwa. Mtu hawezi kuongoka kwa kuchukua msahafu akauweka kwenye kabati, ama akadownload msahafu akatia kwenye simu alafu yakaisha. Lakini muumini ambaye ataongozwa na Qur'an, anayetaraji kuongozwa na Qur'an, hana budi kujenga utamaduni wa kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, kwa lengo la kupokea maelekezo ili ayafanyie kazi na makatazo ili ayaepuke. Nimechukua sura hii, nimesoma aya mbili tu, lakini kwenye aya hizi mbili Mwenyezi Mungu ametaka nini? Alif Lam Mim Ra, tilka ayatul kitab, hizi ni aya za kitabu maalum, hizi ni aya za kitabu special. Walladhi unzila ilayka min rabbika alhaq walakinna akthara nnasi la yu'minun. Walladhi unzila ilayka min rabbika alhaq, na yale yaliyoteremshwa kutoka kwako, kutoka Mwenyezi Mungu, kutoka Mola wako mlezi ni ya haki. Walakinna akthara nnasi la yu'minun, lakini watu wengi hawayaamini. Alafu unaona unapita unasema sadaqallahu alazim, yani umejua kwamba Mwenyezi Mungu amesema hayo ndo unamsadikisha, au umesema akasema kweli lakini hujajua anasema nini. Kwa hiyo utaona maadamu Qur'ani itakuwa ni mwongozo wa wanadamu kwenye maisha, tuna jambo tunalazimishwa hapa kujenga utamaduni wa kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, kwa sababu mwongozo hautakuongoza bila kujua ule mwongozo wenyewe unakwambia nini. Jambo hili nilikuwa sijawahi kulifanya, kumbe Uislamu anataka tufanye hivi, unaliendea ile. Ndio tunasema hauwezi kufanya mpaka uwe na dasturi ya kuipitia Qur'an. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia kutopotea njia ya kweli kwa kujenga utamaduni wa kuisoma Qur'an kwa mazingatio katika aya zifuatazo. Kupitia hizi aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Ali Imran kuanzia 100 mpaka 101, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin, enyi mlioamini, mkilitii kundi miongoni mwa wale waliopewa kitabu, mkiwatii Mayahudi na Manasara na wafuasi wao, watakurejesheni kwenye ukafiri baada ya nyinyi kuwa tayari ni Waislamu. Lakini aya inayofuata Allah asema wa kaifa takfurun, hata hivyo mnawezaje kurudi kwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu? Wa antum tutla alaikum ayatullah, ili hali nyinyi mnasoma ama kusomewa aya za Mwenyezi Mungu. Wafikum rasulu, na mnaye mtume ambaye ameifasiri Qur'an kwa kauli na matendo yake. Wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, atakayeshikamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu huyo amejihakikishia kuongozwa katika njia iliyonyooka. Naye Mtume sallallahu alayhi wasallam anakazia maarifa akisema, taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, na kuachieni vitu vingapi? Viwili, mkiweza kushikamana navyo vizuri, mkashikamana navyo vizuri, hamtapotea abadani.
Navyo si vingine, ni kitabu cha Allah na sunna zangu. Sasa hapa vikitajwa hivi, sio kwamba vikitajwa tu hivi ukaishia tu kusema kitabullahi wa sunnati. Maanake ni kwamba uvisome. Yaani maanake ni kwamba hicho kitabu ukisome ujue yaliyomo, ya kuonesha upotevu, ya kuonesha uongofu. Halali iko wazi na haramu iko wazi. Halali utaiona kwenye Qur'an na haramu pia utaiona. Sasa huwezi kuiona bila kuwa na utamaduni wa kujisomea, kusoma na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukisoma aya zote hizi, aya pamoja na hadithi, vyote vinasisitiza Waislamu kujenga utamaduni wa kusoma Uislamu kupitia vyanzo vyake vikuu ambavyo ni Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukirudi dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni kama utangulizi, lakini manake sisi tulichopewa tusome Qur'ani yote. Yani Allah akisema dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, wewe unayesema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin, manake umepewa kazi ya kupitia majibu ya kitu ambacho wewe umefanya nini, umeomba. Ni kama unaomba kazi sehemu, umeandika ninaomba kazi ya kitu fulani na uzoefu hapa, naweza kufanya hivi, alafu watu wamepokea maombi yako wakayapitia, si wanakujibu kwa barua? Sasa barua hii hapo, umepewa kazi katika kitengo fulani, majukumu yako yatakuwa ni 1, 2, 3. Kwa hiyo unaambatanishiwa na vielelezo. Sasa na Mwenyezi Mungu sisi tumemuomba mwongozo wa maisha, na yeye anasema majibu yenu haya hapo, hicho kitabu hakina shaka ndani yake, ndiyo uongofu mliouomba nyinyi, lakini kitabu hiki kitawaongoza tu walio tayari kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukawa na swali, je, ni kweli Qur'ani ni mwongozo wa maisha ya mwanadamu wa uhakika na usio na dosari? Haya ni maswali yanakaribiana lakini yanatofautiana. Yaani sehemu ya kwanza tulikuwa tunaiondoa shaka nini? Qur'ani. Sehemu ya pili ni kuthibitisha kwamba Qur'ani ni mwongozo. Yaani kwa umri ambao tumeupita mpaka hapa tulipofika, tuna uwezo wa kuthibitisha kwamba kwa kweli Qur'ani ukishika vizuri ina uwezekano wa kutoa mwongozo, wa kuongoza, na uwezekano wa kukuongoza katika njia iliyonyooka. Kwamba mtu akishika Qur'ani akawa na yakini kwamba haina shaka, je, kuna viashiria kwamba kwa hakika kabisa Qur'ani inamuongoza mtu na inamfikisha pahala stahiki bila dosari, bila mapungufu hata chembe. Tutakapokutana inshallah tutaanza kwenye maswali haya, tutatuanzishia darasa ambalo tutakuwa tunakusudia kuliendea.